Harmonize ameamua kumuibukia Diamond Platnumz na kumchana ukweli kuhusiana na sakata la yeye kuweza kuiga wasanii wakubwa. Ameweza kuandika ujumbe huu ambao mimi naenda kusomea hapa muda si mrefu uweze kufahamu kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika, alafu utakuja kuniachia comment yako kutokana na nini hasa ambacho kitakuwa ni maoni yako kuhusiana na ujumbe ambao Harmonize ameweza kushare, ikiwa ni namna ambayo yeye ameamua kumchana Diamond Platnumz kuhusiana na sakata. Ikumbuke ni muda mfupi sana baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachia wimbo wake unaofahamika kwa jina la Happy, lakini pia jamaa amezungumzia kuhusiana na outfit ya kwake Diamond Platnumz. Kwenye hili Harmonize nadhani pia atakuwa ametafuta kitu, kwa sababu watu wamemshambulia sana. Pia yeye ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wakimwiga Asake kwenye namna ya uvaaji, namna ya unyoaji na vitu kama hivyo. So sijajua kwa nini ameweza kumzungumzia Diamond katika hili, lakini anyway mimi nataka nikusomee hapa alafu utakuja kuniachia comment yako. All in all, naomba nikukumbushe muda wangu in case ulikuwa bado hujasubscribe, basi ni wakati wako sasa hivi mapema sana. Tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe ili usipitwe na taarifa yoyote kwa wakati sahihi kabisa. Mimi naitwa Gabi Official, tuanze tu moja kwa moja. Sasa ameandika hivi kupitia Insta story yake. Anasema, "Yo, let me be honest. Music ni kile unacho create from the soul, not just kucopy na kupaste. Some people are lacking original ideas. Kila siku ni kufuata nyayo zangu tu. Hata hicho kijiji cha Bruno Mars wamehamia sasa, kuanzia miondoko hadi kuvaa. I'm the only visionary artist hapa, wengine ni wafuata upepo tu." Ameandika hivyo Harmonize kwenye ukurasa, I mean kwenye Insta story yake. Kwa kama utakuwa hujaelewa vizuri, kasema kwamba acha niwe mkweli hapa kwamba mziki ni kile ambacho unakitengeneza kutoka rohoni au moyoni na sio kukopi tu na kupesti. Kuna baadhi ya watu wanakosa ideas original. Kila siku ni kufuata nyayo zangu tu. Hata hicho kijiji cha Bruno Mars wamehamia sasa, kuanzia kukopi miondoko, yani jinsi anavyovaa, na anasema kwamba mimi ndo msanii pekee mwenye maono hapa, wengine ni wafuata upepo tu. Hicho ndicho ambacho Harmonize ameweza kukiandika kupitia Insta story yake. Maybe wewe una maoni gani? Kwa sababu ukiangalia ujumbe ni moja kwa moja umemwendea Diamond Platnumz, na ukiangalia yeye ndio ambaye kwa msanii ambaye watu wanamfananisha sana kwamba amevaa kama Bruno Mars, lakini pia nyimbo yake inasema kwamba wanasema amemcopy Patoranking. Lakini nini hasa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Harmonize ameweza kushare kwa upande wake? Unadhani yuko sahihi kwa namna fulani hivi au naye ni wale wale tu, kwa hiyo ameamua tu labda kutafuta upepo kwa kuweza kumsema Diamond Platnumz vibaya? Comment yako ikihusika hapo chini tukomentisha sana, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.